Uzi wa wananchi wenyewe wanazungumzia mtoko umekwisha wasili.
Usiseme uzi Kariakoo, usiseme uzi, sema mtoko.
Mtoko huo.
Sema mtoko wa kitaifa, maliza mtoko wa kitaifa.
Mtoko wa kitaifa.
Mtoko wa kitaifa, mtoko wa kitaifa. Rashid, oya we, nitakuua hapa, hapa nitakuua wewe, niache. Niache. Huu ni mtoko wa kitaifa, niache. Niache, bora ushike begi. Ondoka na begi. Ondoka na hela, sio ondoke na mtoko wa kitaifa. Bora ondoke na hela kuliko kuondoka na mtoko wa kitaifa. Wee.
Lama kweli.
Eh? Ngoja, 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 ngoja. Ngoja.
Mtoko kabisa.
Inabana. Mtoko wa kitaifa huu. Ngoja kwanza. Rashidi, mbona kama una wivu?
Hii ndio yenye waliandika walisepa tarehe 8 mwezi wa 3.
Ya njano. Ya njano alisepa tarehe hiyo hapo, tarehe 8 alisepa. Umeona?
Hebu usichomeke, kuna kitu anataka angalia hapo.
Kuna madini mengi sana huko. Alafu msokijua hii jezi ukiivaa inafua ICU, ina AC ndani.
AC.
Wanaona sikia kibaridi fulani hivi. Kama niko peponi.
Hii ni twiga.
Huyu bwana huyu usije hapa naona kama mambo ni moto hivi. Mambo ni fire na mtoko, yani mambo ni fire. Alafu huku isije ikani ile picha ya mtu aliokalishwa hivi. Mimi Hii picha hii utakwambia ni ile picha ya mtu aliokaa hivi.
Unamzungumzia nani? Unamzungumzia nani huyo?
Hii?
Mpanzu.
Kumbe unamjua alafu unauliza tena, eh? Unauliza na wakati unamjua.
Picha mmeweka.
Mimi sina kwambia huyu anaweza kaa Mpanzu huyu. Huyu. Na hisi ndo lile kalio lilobaki hivi.
Masimango yanaendelea.
Masimango yanaendelea na mtoko. Bwana, we Yanga.
Njoo hapa, njoo, njoo.
Una Yanga
Unaizungumzia kutoka.
Yanga huyu mtu Baada ya kutoka kwanza sijalala. Yaani ilivyotoka taarifa tu sijalala. Yaani kama vile hakuna chani. Yaani ilivyotoka taarifa ya jezi. Ilivyotoka taarifa ya jezi, hata kile kipigo nilichopigwa juzi pale nishasahau. Nishasahau.
Kwa nini wewe umechagua nyeusi?
So shida zetu.
Zote utazitafuta.
Yaani zote na jezi zote. Alafu kwa taarifa. Sio nakwambia uongo. Yaani hapa kwa jinsi walivyotangaza jezi tu. Hii jezi imekuja na baraka. Mimi hela sijui nimeipata wapi. Na jezi 11 kwa ajili ya familia yangu.
Umenunua?
Nimenunua. Na jezi 11 kwa ajili ya familia.
Hujui hela umetoa wapi?
Yaani hela sijui hata imeingiaje mfukoni. Yaani mara ameamka na naambia njoo chukue hela huko. Sijui kwa bwana. Yanga. Jezi Yanga na baraka. Ndani ya siku moja mimi nimeingiza 600,000.
Lakini kwenye mitandao ya kijamii masimango yameanza huko.
Kama kawaida, cha msingi tu tarehe 16 wasitukimbie tena. Tunaomba tarehe 16 waje tu kama kawaida, na tumewapa mwaliko wa Yanga Day waje, wanazidi kukimbia. Waje.
Nasema jezi hii mbona inafanana kama na msimu uliopita?
Jezi gani?
Jezi za Yanga ambazo zimetoka.
Jezi gani? Tafuta jezi ya msimu uliopita uje fananisha na hii jezi. Tofauti. Mbunifu wetu ana akili kubwa sana, na ndio maana hujaona jezi imeandikwa Sanda. Wewe uongo Barabiat, eh?
Oya, oya, huyu JSM, yani engineer anazidi kuchukua sukari, anamwaga jangwani. Yani utamu. Angalia hii kamba. Unaiona hii nembo hii? Hiki kinembo kikatwa kikiuza sio chini ya milioni 300.
Baba Rabia, tunafeli wapi mbona tuone na
Mimi namsubiri Nyamonga nitumie 150,000 nanunua hizi. Hapa ndo akaniambia muda wote saa yote ananitumia.
Kwanza nasubiri.
Namsubiri bosi wangu Nyamonge support anayonidhamini. Kwa hiyo nanunua jezi ngapi? 3. Namshukuru Mungu.
Lakini umeziona jezi ambazo zinaendelea?
Nasema hivi, tangu sisi Yanga tuanze kuwepo 35, sijawahi kuona jezi nzuri kama ya msimu huu. Sasa ya kijani. Haisei jezi mwanangu, hata kama una sura mbaya, una chunusi mbovu, ukivaa jezi unapendeza, unakuwa handsome. Si mnaiona sura yangu ni mbovu? Mimi sipendwagi. Subiri nikavae jezi ya Yanga, nitakuwa handsome wa kwanza duniani.
Kuna jezi ya masimango imeandikwa tarehe 8 mwezi wa 3 2025.
Walisepa, walisepa, walisepa.
Wanafeli. Alafu eti kiingilio shilingi ngapi?
2000 wamewekewa.
Kwa nini mweke hivyo walisepa?
Rafiki yangu acha tu yani.
Nikwambie, hii ndio Simba na Yanga. Hawa ndio watani wa jadi. Sisi ni mwendo wa kuwasimanga.
Wametoka na nini msimu? Tuna makombe 6 Yanga. Tunataka nini? Wakiweka hata mbuzi sisi tunacheza. Yaani ukiweka kombe tu bwana tuwekee pale, tunaona kabisa mtu akishinda anachukua kitu fulani. Hatutaki hela. Hatutaki, sio shida zetu, hela tunazo.
Kwa ambapo mnaona jezi zenu, wao tarehe 27 wanazindua jezi zao, mtawapiku?
Sisi tunataka mataji. Nani?
Simba.
Simba azindui jezi, anazindua sanda. Maiti, yani Simba anazindua sanda kufa nayo msimu huu unaokuja. Hana jezi.
Wana mzabuni mpya.
Nani?
Jairuti.
Nani?
Mwaya.
Jairuti ambaye atakutengenezea jezi, kwa hiyo hazitakuwa muhimu sana.
Jairuti. Jairuti, yani ruti ya kutoka Manzese kwenda Msasani au Jairuti wa wapi?
Ndio mzabuni wao mpya.
Zabuni.
Mzabuni wa jezi.
Huyu hatumjui dada.
Lakini mmeona jezi zao za pre-season
Hawana jipya, ni ile ile.
Zipi?
ambazo wanafanyia mazoezi.
Kuna jezi ile nimeona sanda.
Si vile si vijora vile.
Si vijola vile.
Si madera yale.
Mimi nakwambia jezi imeuzwa 45,000. Utasikia napigwa ofa mnada kwa siku ya mechi jezi inauzwa 25,000. Sasa si elfu mbili mbili hiyo Kariakoo kama ilivyokaa kwenye banda lao lile pale lokodi.
Eti kwenda haya, wewe dada, eti kwenda kuizindua jezi yao 250,000.
Elfu mbili mbili hiyo. Jezi inauzwa 45.
Ina maana wana njaa, wanatafuta njia.
Wananja.
250,000 na contain jezi zote.
Sawa, wewe jani.
Show, kula,
Haya, sawa.
Ngoja
Wana utamu gani wamewafanyia?
tupige hesabu. 200,000 Jezi ngapi?
Na nusu.
tatu.
Jezi tatu ya Yanga hapo thamani yake bei gani?
Jezi tatu inakuwa jumla 135,000. Mbili 90,000 na nyingine
290,000, tatu 135,000. Aha. Anaenda kuzindua, anahitaji kula.
Ndio.
Anahitaji kulala.
Kula na muziki, kutakuwa na show mbalimbali.
Kula, mziki, kulala, malazi malazi, ukipiga hesabu kuna 200,000 hapo, kuna nini? Wameuza jezi shilingi ngapi?
Kwa kifupi, ngoja.
Mara nauli, mara kumrudisha nyumbani. Uliza ile jezi atakuwa amenunua shilingi ngapi? Kama sio 2500 nipige fimbo.
Dada ni hivi.
Nipige fimbo.
Ngoja, ni hivi.
Jezi ya Yanga ukiambiwa uje thamani yake.
Wanachokifanya wanaenda kununua jezi hawawezi, wanawauzia tatu kwa lazima. Kwamba kwa lazima.
Kwa lazima na kwa bei ya shilingi 2500.
Yaani kwamba hivi, ngoja nikwambie. Tumewapiga mara ngapi? Mara 5.
Mara tano.
Hawana kikombe hata kimoja. Wanajua wachezaji, wani washabiki hawatanunua jezi.
Atonunua.
Kwa hiyo tuwafanyie nini? Tuwaletee Mbosso aje atumbuize Diamond akate visuni nani? Kwa hiyo wanunue kwa nini? Yaani nakwambia wewe, mimi ngoja niwaambieni wana Yanga. Hii ni kwa ajili ya wana Yanga. Hebu simama. Hii jezi ya mwaka huu ni takatifu, ina kibali cha Mungu.
Salama.
Kama wewe ni mwana Yanga una dhambi, mwizi, ufanyi mema, ukivaa jezi itakuwasha, ni takatifu.
Tayari. Ala.
Unabidi kwanza utubu, heshimu viongozi, ndio ivae jezi.
Na ukikosa kazi uje nipige fimbo leo. Hii jezi vaa, nenda kaombe kazi uone kama unaambia bosi yuko ndani. Chap kwa haraka. Nenda na ile wewe mwenyewe umevaa sanda ndio maana natetea.
Nini shetani nakusubiri na uzi.
Sanda.
Nakusubiri na
Mimi hapa nakaribia kuvaa uzi mtakatifu, uzi mzuri. Yaani GSM na engineer wanazidi kumwaga sukari, tunalamba tu vitu vitamu vitamu. Wachezaji wazuri, jezi nzuri, ushindi, makombe, kila kitu. GSM tumpe nini na engineer? Tumuombee dua, tumpe nini?
Dada ngoja ngoja. Oya, simu imeita. Bamkwe. Shemo. Bamkwe, kuna uzi huku wa mtoko. Jezi ya mtoko Jangwani leo imetoka. Mahali jezi bamkwe, nikuletea jezi. Mahali jezi. Bamkwe limeisha.
Anataka mali.
Jezi.
Jezi tu.
Jezi tu. Bamkwe imeisha. Imeisha. Naalika na waandishi wa habari kwamba naenda kuoa. Naenda kuoa Tabora. Bamkwe kachukua. Si hapa inaita tena.
unaenda kuwa mbona sasa simu ulikuwa unaongea nayo imeita?
Inaita tena, ngoja. Zinaita tena zingine. Ngoja, ngoja zingine zinaita. Dada. Dada.
Ongeza loudspeaker.
Bamkwe kanipigia kwa uzuri wa jezi hii, niko na waandishi wa habari hapa. Bamkwe kanipigia akasema kwa uzuri wa jezi tunaenda kuoa bure, nimpelekee jezi. Yaani mali jezi. Tunaondoka kwa dadangu.
Jezi bei gani?
45 tu mahali. Hatuna baya. Eti dada. Dada wewe waandae majirani nini, wewe andaa sherehe dada. Tarehe 12 mwezi wa 9 tunaenda uwanjani pale na bibi harusi wetu.